Nataka nianze kuelezea hitaji lingine la muhimu la mwanamume kwa mwanamke. As long as mtu ni mwanaume kuna hitaji anahitaji. Hitaji lingine analohitaji tunasema ni domestic support. Domestic support. Domestic support. Hallelujah. Domestic nini? Support. Sasa nikisema domestic support, ukweli kabisa ni kwamba kuna kwa lugha ya Kiswahili nakosa lugha nzuri ya kuzungumza kwa habari ya domestic support, lakini nitakapoanza kuelezea utanielewa vizuri. Kwa nini? Na hapa tunazungumzia kwa habari ya nyumba ambayo kuna namna ambavyo mwanamke anapaswa kuifanya nyumba na mume wake iwe mazingira ya nyumbani kwake, kuna namna yanapaswa kuwepo. Kwa maana hii mwanaume anahitaji nyumbani kwake pawe ni mahali ambako anapata heshima yote, anapata utulivu, anapata amani, anapata furaha, anapata utoshelevu. Tumeelewana vizuri eh? Na mara nyingi mwanaume ukweli kabisa ndani yake anatamani nyumbani kwake pawe ni mahali ambako yeye ndo anatamani kuwepo kuliko ofisini. Kama ni mtumishi wa Mungu, maana yake inapaswa ifikie kipindi mwanaume anatamani kurudi nyumbani kuliko hata kuwa kwenye huduma. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ikitokea una nyumbani kuna namna hujapaweka vizuri, unasababisha mwanaume, ndio hilo unashangaa mwanaume anatamani, anapenda sana kukaa nyumbani, kukaa ofisini kuliko nini? Kuliko kurudi nyumbani. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Ukweli ni kwamba kiuhalisia kabisa hata kwa Mungu alivyowaumba wanawake ni tofauti na wanaume. Wanawake they are very domestic, ni watu ambao wanapenda sana nyumba zao, wanapenda mazingira yao kuliko hata wanaume. So mwanamke ndio maana ukifuatia vizuri utagundua hata kwenye setting mfano za Kiafrika ikafikia kipindi kukawa na some misconception, ikaonekana kwamba mwanamke ni mtu wa kukaa tu nyumbani na kuhakikisha nyumba yake imekaa vizuri na vitu vya kufanania na hivyo. Sasa sio kwamba ni sio vibaya, lakini ikafikia kipindi mtu mpaka anaua potential na vigezo vyote vya mwanamke kwamba mwanamke hana cha kuofa, mwanamke ni wa kukaa tu nyumbani ni kitu no, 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 no. Ile lakini in a positive sense ni kwamba ilikuwa inaonyesha mwanamke yuko very domesticated kuliko nani? Kuliko mwanamke. Ehe. Sasa ukweli ni kwamba bila kujali mwanamke anafanya kitu gani, bila kujali mwanamke ana ambition gani, ana vitu gani, lakini moja kati ya eneo ambalo anapaswa kuwa nalo sensitive kama anataka mume wake amfurahie na mume wake amtimizie mahitaji yake, ni lazima asipuuze nafasi ya nyumbani kwake. Anakuwekaje nyumbani kwake, kumekaaje? Yaani sasa ukweli siwezi kuanza kuelezea hao nyumba sifanye, in simple language, kwa lugha nyepesi, mwanamke wote unayenisikiliza, hakikisha nyumbani kwako hapo ni mahali ambako mume wako anatamani kuwepo majira yote. Nimeeleweka vizuri? Yaani hakikisha atmosphere ya hapo nyumbani ni kivutio cha mume wako kurudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya hitaji la lazima la mwanaume ni domestic support. Mwanaume baada ya kukutana na vurugu zote za huko duniani na changamoto zote za maisha, angetamani kurudi nyumbani mahali ambapo ni pasafi, angetamani kurudi mahali ambako papo organized, angetamani kurudi mahali ambako pana atmosphere ya upendo, ya kukaribia, a welcoming atmosphere, a loving atmosphere. Angetamani hivyo. Angetamani sana akute chakula kimeandaliwa. Tumeelewana vizuri eh?